Na mtazamaji wa CAF TV, ya niko hapa na mchambuzi maarufu wa mpira. Tuko hapa kwa lengo la kutazamia game la leo kati ya Young vs Coastal Union. Ndugu Florence, karibu sana katika familia ya CAF TV.
Asante sana.
Ndugu, una nini hasa au una mtazamo gani kunako game Young Africa pamoja na Coastal Union, huku ukiangalia Young Africa wapo nyumbani?
Mchezo wa leo ni moja ya attractive game ambayo tunaenda kuiangalia leo kwa timu zote mbili, Coastal Union pamoja na Young Africans ambao baadaye tunatarajia kuja kuwaona katika fainali ya Azam Federations. Kwa upande wangu ni mchezo ambao una mwenye uhitaji mkubwa sana mchezo huu ni Yanga ambaye leo anatamani kutangaza ubingwa katika uwanja pale wa Benjamin Mkapa kwa kupitia kwa Coastal Union. Lakini kwa upande wa Coastal Union pamoja nao ni moja ya game ambayo inahitajika sana kwa upande wao ili waendelee kujizatiti kubaki katika ile nafasi ya nne ili katika msimu unaokuja waweze kushiriki michuano ya CAF. Ni moja ya attractive game kwa maana ipi? Kwa sababu kila timu leo inaingia ikiwa na lengo la kwenda kutafuta matokeo ya ushindi. Kila timu inahitaji ushindi ikiwa ndio kitu chao cha muhimu zaidi. Pointi tatu ni muhimu sana kwa timu zote mbili. Ijapokuwa Yanga leo wataingia watawakosa baadhi ya nyota wao, hilo sio tatizo. Na Coastal Union ni namna ambavyo kikosi mwalimu amekiandaa. Nilisikiza press za jana za walimu wote wawili, kila mmoja alikuwa anamtambia mwenzake. Kule Mkwakwani Tanga tuliona Yanga aliweza kukata utepe ambao ulikuwa umezoeleka, Yanga akienda kule anapoteza. Lakini leo anakuja Benjamin Mkapa, Coastal Union anahitaji kupata matokeo, Yanga anahitaji kupata matokeo. Soka la ushindani tunaenda kuliona leo.
Ndio, tunaangalia Yanga inaenda kuwakosa wachezaji wake mahiri, naweza nikasema mahiri, maana kwenye kikosi cha kwanza lazima wawepo. Tunamwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto, tunamwangalia Kibwana Shomari, tunamwangalia goalkeeper Diarra Juma. Tunaenda kuwakosa. Wewe unahisi pengo lao pale linazibwa zibwa vipi labda?
Kwanza tuseme Yanga kwa sasa na kikosi kipana. Ukisema kikosi kipana ina maana ya Yanga inaweza ikachezesha timu nyingine na bado ikapata matokeo. Yanga ina quality ya wachezaji ambao wanaweza wakaingia na wakakupa matokeo. Bakari Nondo Mwamnyeto anaweza asiwepo lakini akacheza Dickson Job na bado pengo lake likazibwa. Bakari Nondo Mwamnyeto anaweza asiwepo akacheza Eric Banga lakini bado pengo lake likazibwa. Kuhusu kuwepo kwa Djigui Diarra, kutokuwepo kwake hakutokuwa na madhara makubwa sana ukitegemea ni aina gani ya mchezo wanaenda kucheza. Sio mchezo wa pressure sana kwa Young Africans kusema ya kuwa wakipoteza wanaweza wakadrop, hapana. Bado wana michezo mingine kadhaa mbele yao na wana uwezo wa kutangaza ubingwa hata kwa michezo kadhaa. Yeah, wamefocus katika huu mchezo ili waweze kupata ushindi. Wana Abu Twaibu Mshery ambaye katika michezo kadhaa iliweza kupita tangu aliposajiliwa na Yanga kutoka Mtibwa Sugar, aliweza kupata clean sheet za kutosha tu. Kwa hiyo ni golikipa mzoefu na ana uwezo wa kuhakikisha lango la Yanga leo linaendelea kuwa salama. Kuhusu upande wanapocheza Kibwana Shomari, wapo wachezaji ambao wanaweza wakafix ile nafasi na bado timu ikaendelea kucheza. Nikukumbushe, ni mchezo ambao sio wa pressure kubwa sana kwa Young Africans. Kusema kuwa wakifungwa wanaweza wakatoka, wakifungwa wanakuwa wamepoteza kitu. No, ni mchezo ambao wanaenda kucheza wakiwa wamerelax, lakini wakiwa wame-aim ili kuweza kupata matokeo.
Lakini unajua kuna ile hali ya mtu kutangazia ubingwa ukiwa nyumbani ina motisha fulani, nadhani unaelewa hicho kitu.
Ndio.
Unahisi kama Yanga hajafocus kwamba leo lazima tutangaze ubingwa kwa ajili hii game ipo nyumbani?
Nafikiri main aim yao ya leo katika mchezo leo ni kuhakikisha wanatangaza ubingwa leo. Sasa inategemea ni aina gani, ni tactics gani ambayo mpinzani amekuja nayo leo. Kama Coastal Union wameaim ya kwamba hatutowaruhusu Yanga kuweza kutangaza ubingwa, basi sijajua ni nini walichokiandaa leo kukifanya ili kuwazuia Yanga kutokutangaza ubingwa. Tukitegemea quality ya Yanga ambayo tumeiona tangu msimu ulipoanza. Yanga ni timu ilikuwa ni timu bora sana na mpaka sasa ni timu ambayo haijafungwa chochote. Ni vizuri sana kwa timu kutangazia ubingwa ikiwa nyumbani. Sio okay, lakini tunaangalia na timu ambayo inashindana nayo. Kwa upinzani ambao watakaoonyesha Coastal Union leo ndio utakaowafanya Yanga watangaze au wasitangaze ubingwa.
Okay, asante sana kwa kushirikiana na sisi kama CAF TV.